Uongozi wa Simba mnamo dirisha kubwa, miongoni mwa majina ya wachezaji ambao waliweza kuacha jina la mshambuliaji au winga kutoka nchini Ghana, Augustine Okrah. Augustine Okrah ni mchezaji ambaye klabu ya Simba waliweza kumtambulisha sana kwa mbwembwe kipindi ambacho wanamtangaza kama kuingia kama mchezaji wao mpya, kwa sababu kwa kipindi hicho walikuwa wanatuambia kwamba ni mchezaji ambaye pia anaitumikia timu ya taifa ya Ghana, kwamba mchezaji mzawa pekee kutoka ligi ya Ghana ambaye anaingia kwenye kikosi cha Ghana cha alikuwa anacheza. Pia aliweza kutumikia vilabu vya Al Hilal na El Merreikh ambavyo pia aliweza kufanya vizuri, lakini hakuweza kudumu na akaweza kuondoka. Sasa lilipofika dirisha kubwa la usajili nchini Tanzania, Augustine Okrah aliweza kuachana na klabu ya Simba, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatajwa sana kwamba kwa mchezaji huyu kuweza kuachana na klabu ya Simba ni mambo ya nidhamu, kwamba ni mchezaji ambaye inasemekana mara nyingi alikuwa anapenda sana mambo ya starehe. Kwa hiyo uongozi wa Simba uliona ni bora kuweza kuachana naye mchezaji huyu, lakini aliacha sio kwa sababu ya kiwango chake kibaya, lakini tatizo kubwa inasemekana ilikuwa ni hilo kwamba mara nyingi alikuwa akitoka usiku kuelekea kwenye starehe zake. Sasa mchezaji huyu tokea ameachwa na kuweza kurudi kwenye ligi kuu ya nchini Ghana, hadi hivi sasa mchezaji huyu ameweza kucheza michezo 7 na kufunga magoli 5 huku akiwa amecheza dakika 760. Kwa hiyo ni namna gani mchezaji huyu anaonekana bado ana kiwango kizuri? Labda uongozi wa klabu ya Simba wangeweza kumtafutia mwanasaikolojia kuweza kukaa naye, labda kuna kitu pia angeweza kuwasaidia sasa kwenye michuano hizi za kimataifa. Tokea Augustine Okrah ameweza kuenda kwenye ligi ya nchini Ghana, sasa hivi ameshachukua tuzo moja ya mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo ni kwa namna gani inaonyesha kwamba Augustine Okrah ni mchezaji ambaye ni mzuri sana na klabu ya Simba labda walifanya maamuzi ya haraka, na lolote linaweza kutokea kwenye dirisha dogo la usajili. Unaweza ukashangaa labda hata wapinzani wao klabu ya Yanga wakaweza kuingia kwenye dili la kumsajili mchezaji Augustine Okrah, na hata pia Azam, kwa sababu Azam pia nao kuna wachezaji wanahitaji mawinga. Kwa hiyo wakiweza kumpata Augustine Okrah anaweza kawasaidia sana. Tabia za kinizamu kwa wachezaji kutoka nchini Ghana ni tabia ambazo huwa kama vile ni mwendelezo. Ni wachezaji wengi sana kutoka nchini Ghana huwa wanapokuja Bongo, tunavyojua kwamba mtu akija Bongo mara nyingi starehe starehe huwa zinakuwepo juu. Kwa hiyo mchezaji asipojitambua mara nyingi wachezaji wengi huwa wanapotea. Na tukiangalia mchezaji kama Bernard Morrison, na yeye alikuwa changamoto yake kubwa ni mambo ya kinidhamu, na yeye ndio sababu kubwa iliyosababisha vilabu vya Simba na Yanga kuweza kuachana naye. Lakini mambo akiwa uwanjani ni wachezaji ambao wanaonekana ni wachezaji wenye vipaji, lakini kwa kiasi kikubwa wanapotezwa na mambo ya nidhamu, ndio mara nyingi huwa yanawatoa mchezoni, kwamba wanapenda sana kuendekeza mambo ya nje ya uwanja. Ndio kitu ambacho kiweza kumkuta Bernard Morrison pamoja na Augustine Okrah kuweza kuondoka kwenye ligi yetu ya Tanzania, japo vilabu vingi bado walikuwa na wahitaji kwamba waweze kuendelea nao, lakini ni kukosekana kwa wanasaikolojia ambao wanaweza kawaweka sawa wachezaji hao. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imesababisha waweze kuondoka. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe channel yetu ya Kabwema TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nchini.